Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuboresha na kuendeleza ushirikiano ulioanzishwa na waasisi wetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume. Kwa namna ya pekee kabisa nawashukuru na kuwapongeza kwa dhati viongozi wetu hawa kwa kudumisha muungano wetu. Ndugu wanahabari, kipindi cha miaka 60 Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, kwa mujibu wa hati idhini ambayo imeainishwa mgawanyo wa majukumu serikalini, ina majukumu yafuatayo: Kwanza, kusimamia uendelezaji sera katika utumishi wa umma, utawala bora, utawala na utumishi wa umma, usimamizi wa rasilimali watu na mishahara, usimamizi wa mifumo ya uendeshaji wa serikali, usimamizi wa mifumo wa utendaji kazi wa kila siku serikalini, uendelezaji rasilimali watu, ukuzaji wa maadili katika utumishi wa umma, usimamizi wa serikali mtandao na usimamizi wa anuwai za jamii katika utumishi wa umma. Ofisi hii pia ina dhamana ya kusimamia masuala ya utawala bora na vile vile ina jukumu la kusimamia taasisi fungamanishi zinazoshiriki katika kuleta maendeleo na ustawi wa wananchi hapa nchini. Ndugu wanahabari, pamoja na majukumu niliyotaja hapo juu, ofisi hii inatekeleza baadhi ya majukumu katika muungano. Majukumu hayo ni ajira katika utumishi wa umma. Jukumu hili linatekelezwa kupitia Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma na mpango wa kunusuru kaya maskini, jukumu linalotekelezwa kupitia Mfuko wa Maendeleo ya Jamii, yani TASAF. Ndugu wanahabari, nitazungumzia kwa kirefu majukumu hayo yanayotekelezwa katika muungano kama ifuatavyo. Mosi, ajira katika utumishi wa umma. Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu, rasilimali watu ni rasilimali wezeshi katika rasilimali zote. Kwa msingi huo, ili nchi yoyote iweze kusonga mbele, hatuna budi kuweka misingi mizuri ya kusimamia vizuri rasilimali hii. Ndugu wanahabari, wakati huu nchi yetu ikitimiza miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma nayo inatimiza miaka 15 tangu kuanzishwa kwake mwaka 2009. Kwa mujibu wa kifungu cha 29(1) cha Sheria ya Utumishi wa Umma sura ya 298 iliyorejewa mwaka 2019, Sekretarieti ya Ajira ina jukumu la kuratibu mchakato wa ajira katika utumishi wa umma. Aidha, Sheria ya Utumishi wa Umma sura ya 298 na kanuni zake za mwaka 2003 zimeweka utaratibu wa wazi wa ajira katika utumishi wa umma na kuondoa dosari zilizokuwepo hapo awali. Aidha, ajira ilikuwa miongoni mwa kero za muungano kwa miaka kadhaa iliyopita, lakini kwa sasa imeondoka katika orodha ya kuwa kero. Lakini ili kutatua kero hii ya muungano, serikali iliweka utaratibu wa muda wa mgao wa ajira uliokubalika kutumika, ambapo ni asilimia 79 kwa Tanzania bara na asilimia 21 kwa Tanzania Zanzibar. Huu ndio mgawanyo wa uwiano wa ajira za sekta za kimuungano. Utaratibu huu unatekelezwa kwa mujibu wa waraka wa serikali wa tarehe 10 Mei mwaka 2013. Ndugu wanahabari, serikali ya muungano imekuwa ikitoa fursa sawa za ajira kwa wananchi wote wa Tanzania ambao wanaomba ajira na kuwa na vigezo stahiki katika elimu, uzoefu na sifa husika. Ajira zote hutangazwa kwa umma kwenye tovuti ya Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma inayopatikana kwa anwani ya www.ajira.go.tz na kupitia mitandao ya kijamii inayoendeshwa na ofisi hii pamoja na vyombo mbalimbali vya habari. Ili kuwafikia wadau na walengwa kwa ajira haraka na kwa gharama nafuu, katika kipindi hiki cha miaka 60 ya Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma imejenga mfumo wa kidijitali wa ajira serikalini ujulikanao kwa jina la Ajira Portal.
Mfumo huu humwezesha mtafuta fursa za ajira kuweka taarifa zake binafsi kama vile vyeti vya taaluma, cheti cha kuzaliwa, taarifa za wadhamini na wasifu wake katika mfumo huo. Ndani ya mfumo wa Ajira Portal lipo eneo linalowezesha mwombaji kujisajili ili aweze kupokea taarifa za uwepo wa nafasi za kazi serikalini mahala popote alipo kupitia barua pepe yake na simu ya kiganjani, yani job alerts. Waombaji wanapofikisha asilimia 75 ya taarifa muhimu ndani ya mfumo wa Ajira Portal, mfumo huu unamwezesha kuomba nafasi za kazi ambazo sifa zake zinalingana na kiwango cha elimu. Ndugu wanahabari, kutokana na kukua kwa teknolojia, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma imejenga programu ya rununu, yani Ajira Portal Mobile App, inayopatikana kwenye Play Store na App Store za simu janja ili kuwarahisishia waombaji fursa za ajira kupata taarifa ya uwepo wa ajira za ajira kiganjani mwako. Waombaji wa fursa za ajira wasio na simu janja wanaweza kujisajili kupitia kikoa cha serikali cha *152*00# na kisha kubofya namba 3 ajira na utambuzi, na kisha kuendelea kufuata maelekezo ya namna ya kujisajili. Ndugu wanahabari, katika kipindi hiki cha miaka 60 ya Muungano, Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma imekuwa ikifanya kazi na Tume ya Utumishi wa Umma Zanzibar inayoratibu masuala ya ajira kwa utumishi wa umma ili kurahisisha zoezi la kutangaza nafasi za kazi na kuwafikia waombaji walio wengi kwa uharaka zaidi. Katika kuimarisha zaidi muungano wetu, wataalamu wa rasilimali watu na hasa wanaojihusisha na masuala ya ajira kwa nyakati mbalimbali wamekuwa wakibadilishana uzoefu. Ushirikiano huu umekuwa chachu ya kuendelea kudumisha muungano wetu kwa kupata watumishi wenye sifa na weledi wa kutosha kokote kule walipo katika sehemu zetu hizi mbili za muungano. Miongoni mwa taasisi ambazo watumishi wake wamepitia mchakato wa ajira unaoendeshwa na Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma ni pamoja na Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Wizara ya Fedha, Wizara ya Ulinzi, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa. Ndugu wanahabari, katika kipindi cha miaka 60 ya Muungano, Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma imedhamiria kuondoa changamoto nyingi zinazowakabili waombaji wa fursa za ajira nchini kwa kuendesha usaili wa kuandika au mchujo kwa njia ya kidijitali kwa lengo la kuwafikia waombaji wote mahala popote walipo Tanzania bara na Zanzibar. Ili kukabiliana na changamoto iliyokuwepo, Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma imesanifu na kujenga mfumo wa kufanya usaili kwa njia ya kielektroniki, yani online aptitude test system, na mfumo huo umekamilika na umeanza kutumika. Ndugu wanahabari, mfumo huu utawezesha wasailiwa kufanya usaili wa kuandika, yani mchujo, kwa njia ya kidijitali katika eneo la karibu na mahala anapoishi, kutumia muda mfupi, kuepuka gharama za usafiri, malazi na changamoto mbalimbali kama ajali na nyingine. Kwa hivyo kwa sasa kwa njia hii mchujo utafanyika maeneo ambako waliko wananchi au waombaji wa nafasi hizi. Kwa hatua za mwanzo, usaili huu utafanyika katika vituo maalum katika taasisi za umma na binafsi. Vituo hivi ni pamoja na vyuo vya ufundi stadi, yani VETA, vyuo vikuu vya umma na binafsi, baadhi ya vyuo vya kati vya umma na binafsi, vyuo vya walimu na baadhi ya sekondari zenye miundombinu ya maabara za kompyuta zilizounganishwa na huduma za intaneti. Hivyo, ili kuepuka usumbufu, watafuta ajira wote kutoka pande mbili za muungano Watatakiwa kufahamu akaunti zao, nywira na kuwa mahiri katika matumizi ya kompyuta. Eneo la pili ambalo ni la Muungano ni mpango wa kunusuru kaya masikini, yani TASAF. Lengo la serikali ya awamu ya sita na awamu zilizopita zilizoongozwa na Chama cha Mapinduzi ni kupunguza na kuondoa umaskini wa kipato ili nchi yetu iwe na maendeleo tunayoyatarajia. Mfuko wa Maendeleo ya Jamii, yani TASAF, ulianzishwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2000 kama mojawapo ya mikakati ya serikali katika kupambana na umaskini kwa kutumia dhana ya ushirikishaji jamii. Madhumuni ya kuanzishwa kwake ilikuwa pia ni kusaidiana na taasisi zingine za serikali ili kupambana na umaskini wa wananchi wake katika maeneo ya vijijini na pembezoni mwa miji. Aidha, TASAF imetekelezwa katika awamu tatu tangu kuanzishwa kwake mwaka hadi sasa. Ndugu wanahabari, TASAF imekuwa ikitekeleza kwa awamu tangu kuanzishwa kwake. Awamu ya kwanza ya TASAF ilianza mwaka 2000 hadi 2005 na ilijumuisha maeneo ya utekelezaji 42, ambapo 40 ni ya Tanzania bara na mawili ni ya Zanzibar, yaani Unguja na Pemba. Jumla ya miradi 1704 ya huduma za jamii yenye thamani ya shilingi bilioni